Dennis Wanjala kutoka Bungoma County, Bumula Constituency, South Bukusu Ward. Mimi nasimama kiti cha MCA kule South Bukusu Ward. Na mimi hii mada mumeleta ni mzuri. Wananchi, wacha niwaambie, na nataka kurudia hii kitu. Shida ambayo iko kwa hii Kenya ni ya watu wawili tu. Tukimalizana na hii shida, hakuna Mkenya atakuwa jobless tena hii Kenya, na hakuna bunge haitakuwa. Mnajua ni watu wa gani? Huyo ni Rais William Ruto na ndugu yake mkubwa Raila Amolo Odinga.
Wa fresh, na yeye ndio alikuwa na sponsor Gunzi wapige Gen Z hapa Nairobi. Watu walisimama na Sakaja kumchagua. Saa hii Sakaja amekuwa muuaji na anakuwa protected na serikali ya Mheshimiwa William Ruto. Na ndio manake tunasema hatuwezi ruhusu Ruto kuendelea eti anasema ati two term. Si two term tutakuwa tumeisha. Tutakuwa tumeisha. Tunataka Sakaja arudishwe huko Haiti, chenye alikuwa amesoma huko bado arudishwe huko, kwa sababu hii tabia tuliona hapa juzi, hiyo ni tabia ya Haiti, na sisi hatuwezi kubali. Sisi kama wananchi tunasema Sakaja one term na baba yake Ruto one term, wote waende nyumbani. Tunataka damu fresh Nairobi. Nairobi si mahali ya watu kuuawa ovyo ovyo. Tunatokanga nyumbani kukuja Nairobi kufanya kazi, si kuuawa na kutumika na Sakaja kupiga ndugu zetu wengine. Asanteni.
Na kwa sasa hivi mimi nataka kuambia, mnasema ukabila, ukabila mfanye nini, haiwezi isha.
We nani? We ba. Kuna swali.
Sasa kitu naenda kuambia saa hizi, mkisema tribal hamtaki, ni sawa, hata mimi sitaki tribal, lakini tukifika wakati sasa watu wamevaa matishati na makofia kwenda kwa uwanja, kila mtu ataangalia wangu ako wapi, na hapo ndio utaona ile kikundi ya makasins wameanza kuseparate. Juzi ama jana nimeona Wamunyoro akisema atakuwa kwa ballot na watasikizana. Kusikizana sio issue. Saa hizi najua hata mnaongea na mnasikizana, lakini pale hii Kenya yetu in politics tunasema unanipea nini nitapata nini, na hiyo ndio siasa ya Kenya. Na kama mnatuambia hii kikundi yenye wanasema wanatembea wanafika hapa Nairobi, wanaenda hapa Machakos, alafu wanasema watashinda. Na Ruto saa hizi mkisikia ameenda Meru, hajaenda Meru town, ameenda kwa kijiji ndani. Saa hizi mnasikia youth empowerment, mnasikia women empowerment. Hao mama hao ndio watapigia Ruto kura, na mimi kama mimi kura yangu moja hiyo siwe, kwa sababu watu wa Munyoro wanasema sisi tutatoa, na sisi kama serikali hatuwezi sema sisi. Mimi nasema kama mimi Tobias nitaweka hapo kura na yangu haitaibiwa, nitajua nimepea Ruto na ataingia nayo tena. Asante sana.